John Kesi ni rasi wa ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii. Rasi kwa maana kwamba ni principal wa college. Kwamba shughuli za SUA zilianza rasmi hapa mwaka 2018 mwezi wa 6 zilizinduliwa, na tumejikita zaidi maeneo matatu, na taarifa yangu itakita kwenye maeneo matatu kwa kifupi sana. Kwanza ni kule Madaba ambapo tulipewa fursa ya kuanzisha msitu wa mafunzo, na naripoti maendeleo kwamba tumepata eneo, na katika ile eneo tayari tumeshapanda hekta 400 za msitu ambao unakuwa. Lakini tumepata fursa nyingine pia, tumepata msaada kutoka kwa mfuko wa misitu wa taifa, wametubusti, tunaweza tukapanda hekta 300 mwaka ujao. Kwa hiyo ina maana kwamba ifikapo labda mwezi Mei 2020 inawezekana tukawa tayari tuna hekta 700 za msitu wa mafunzo kule Madaba. Lakini pia tukijua umuhimu wa ujirani mwema, tumejenga choo chenye matundu 20 cha kisasa kabisa kwa wenzetu wa kijiji cha Ifinga pale kwenye shule ya msingi ya Ifinga. Lakini pia tumeendesha mafunzo kwa wataalamu pamoja na madiwani, waheshimiwa madiwani pamoja na serikali za vijiji kuhusiana na usimamizi bora wa misitu katika eneo la Madaba. Na kwa kushirikiana na TFS pia tumeanzisha mkakati wa kupambana na moto kichaa ambao sasa hivi unatekelezwa. Kwa eneo la Tunduru napo tunashukuru sana, tulipewa majengo yalikuwa yanatumika na wakandarasi wa barabara, yapo eneo la daraja 2. Pale yapo jumla ya majengo 11 ambayo yanafaa kwa ajili ya madarasa, nyumba za wafanyakazi pamoja na shughuli zingine za chuo. Tayari tumeanza kuyatumia majengo yale. Mwezi wa 7 mwaka huu wanafunzi wetu 94 wanaosoma fani ya usimamizi wa wanyamapori walikuja pale na walikaa pale kwa kipindi cha wiki 3 wakifanya mazoezi kwa vitendo. Lakini pia tulipewa eneo la hekta 500, eneo la Muwesi kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Napo mwezi wa 7 wanafunzi wetu walikuja wakapiga kambi pale kwa wiki 3 wakidesign sasa nini cha kufanya pale kwa ajili ya mafunzo ya siku za mbele. Sasa tunategemea iwe kama ni campsite kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wa wanyamapori waweze kuingia msituni na kufanya utafiti wao kama kawaida. Lakini pia kwa kuelewa kwamba katika eneo hili mambo ya utalii unakuja juu sana na mambo ya uwindaji, tumedesign program ambayo ni certificate program, ni wanaita astashahada. Itaitwa Certificate in Tour Guide and Hunting Operations, ambapo wanafunzi wakimaliza form 4 wanaweza kuingia katika hiyo certificate program. Tunatarajia kwamba tukamilishe taratibu zote za TCU ili mwezi wa mwaka kesho tuweze kuanza enrollment ya wanafunzi wa hiyo certificate ambayo itakuwa wengi wanatoka maeneo haya. Eneo la mwisho tunalofanyia kazi ni wenzetu wa Nyasa ambao walitupa eneo kwa ajili ya kujenga kitu tunaita ni hospitality center. Hospitality center ni kama aina fulani kama hoteli kubwa ambapo wanafunzi wanasoma utalii wanaweza wakajifunza mambo ya kufanya utalii mle ndani, lakini pia wakawa linatumika kwa ajili ya kupokea wageni ambao wanafika katika ile eneo. Bado hatujaweza kuliendeleza hilo eneo, lakini tangu mwaka 2017 wanafunzi wetu wanaosoma fani ya utalii wamekuwa wanakuja mkoani hapa Nyasa kule pamoja na maeneo mengine ya vituo vya utalii.
Songea TV,